Unaona? Huyu ndio jamaa anatesa mtoto wangu. So mi kitu yenye nataka, sitaki mambo mingi, vurugu sitaki.
Mm.
Mi nataka nichukue mtoto wangu niende na yeye.
Mtoto mgani?
Mtoto wangu Kevo.
Mwenye unalea?
Mtoto wangu ananijua vizuri sana.
Anakujua? Eh.
Yeah.
Ushaimnunulia nguo?
Kwani pesa yenye huwa natumia huyu mama yake kila mwezi 5,000, hiyo pesa unajuanga 5,000 inatoka wapi?
Unajua fee yake vile inalipwa? Sawa, sawa. Unajua amefika class gani? Ah ah, unajua amefika class gani?
Eh?
Sasa unakuja kuitisha mtoto.
Hiyo hata sitaki kujua, ni kitu yenye niko na haja nayo ni mtoto wangu, damu yangu nikae na yeye.
Eh, mtoto naye upati.
Eh?
Mtoto upati.
Sasa wewe unakataria mwanaume mzima, si wewe umzalize yeye, mbona hujazaliza yeye miaka yote imekaa tatu zaidi ya nne?
Wakati ulimwacha, ulijua ameenda wapi?
Eh? Eh? Ni kama wewe una mbegu bwana. Ungekuwa umeweka miaka 3 mzima, mwanaume mzima hujaiweka yeye mimba.
Wakati ulimwacha, wakati uliacha huyu msichana, ulijua ameenda wapi?
Eh? Eh. Si ndio nimejua 3 months ago penye mnamficha huko na mdanganya hapa na boda.
3 months ago ulimwacha mwaka gani?
Kwani boda? Kwani unadhani boda?
Ngoja, ngoja.
Eh?
Ulikuwa ulimwacha mwaka gani?
Boda wewe. Nilimwacha ama aliepa? Eh, Violet. Uliniacha ama nilikuacha?
Si ulishindwa na malezi?
Mbona ulitoroka?
Si ulishindwa?
Mbona ulitoka kutoka kwenu
Bro,
Si ulishindwa mtoto
ukaendea jamaa wa
acha nikwambie kitu
wangu ulikuwa unataka
eh?
moja.
akufe?
Eh?
Unaona ukishinda kulea mtoto, kuna watu hapa nje tunakulelea vizuri.
Mtoto sasa mimi saa hii niko na uwezo wa kulea mtoto wangu.
Wewe unatokea from nowhere, unaweza
Isi mtoto sikupei.
No way aje mtoto wangu damu yangu.
unataka mtoto wako aje, unajua gharama ya huyo mtoto.
Mtoto upati.
Mtoto wangu namtaka nikae na yeye nimlee. Ama brother wewe unaonaje?
Kama unataka heshima zako bwana, wewe rudi, achana na
Mm.
Nirudi aje?
mtoto.
Mtoto wangu mtanipea.
Mtoto wa huwezi
Mtoto sikupei.
Mtoto wangu mtanipea bwana.
pewa.
Bro,
Unadhani ile time nilikuja ukataka
Sasa okay,
bro,
kunipiga?
Mtoto wangu hawezi
sasa okay.
Eh?
kaa na penye siko.
hebu niulize swali bro.
Unajua last time nilikupiga ni kama umesahau, si ndio?
Eh?
So ukaenda mkapanga mniue, si ndio?
Mimi unaona nakaa mpole, unaniona ni kama mimi ni mpole.
Eh?
Eh?
So umesahau ile video nilikupiga last time?
Ile time unadhani ulinipiga?
So
Eh?
Ah, msipigane, msipigane,
Ile time
umesahau?
msipigane, msipigane.
ulinipiga unadhani saa hii unaweza?
Ngoja
Umesahau, si ndio?
Eh?
msipigane bro, bro msipigane.
Saa
Kitu iko, acha tusolve.
Unajua huyu jamaa, hebu nikuulize bro, siku
hii sikuwa
Yes,
baya.
nimejipanga, saa hii nimejipanga.
yes.
Umeacha mtoto hata huyu
Mhm.
Eh?
mtoto anajua mimi ndo babake.
Yes.
Mtoto mwenye unamtesa, unampiga, unampiga.
Ananiita baba. Unaona? Na mtesa gani? Hebu leta hiyo video, leta video.
Iko hivi.
Hiyo video ni tu wewe, si anapiga mtoto, si nikutumia ukaona venye anapiga mtoto.
Ilikuwa hivi, acha
Yes.
Eh?
Hata kama alikuwa anapiga mtoto haikuwa ya kwamba
nikwambie vile ilikuwa. Acha nikwambie. Sikia, sikia nikwambie vile
Ati
wewe ukuje mtoto.
ilikuwa.
hata kama apiga mtoto wangu damu,
Sikia, nyamaza.
Unakusikia kufanyana na wewe
wewe bwana eh.
Oi.
eh.
Ah, wewe tulia, tulia, tulia bana, acheni vita.
Oi. Sikia, iko hivi.
Acheni vita kwanza, tulia.
Wewe bwana.
Iko hivi eh.
Tulia.
Wewe usiwahi piga
Kijana
Tulia.
mtoto wangu hivyo bwana.
ilikuwa hivi.
Mhm.
Mimi sikuwahi pigwa na baba yangu, nasikia?
Ehe.
Huyo kijana nilikuwa namwambia afanye kitu
Ehe.
Sikuwahi pigwa na baba yangu.
kingine kwa nyumba. Unaona?
Ehe.
Akakuja akaangusha TV.
Nani huyo?
Kijana huyo
TV gani?
Huyo
TV gani hiyo?
kijana wa
mtoto oh, huyo
TV
sasa
mtoto Kevo, Kevo sasa.
analog. Hiyo yenye mgongo saa hii niko na screen yangu kwa
Ehe.
ikapasuka,
nyumba.
Ehe.
wakati ilipasuka nikajaribu kumuuliza
Unasema nini wewe bwana?
Mhm.
akakaa ni kama anataka kutoroka. Ndio nikamshikia nje.
Ehe.
Si hata nilimpiga tu viboko. Si hata nini.
Yaani unapiga mtoto kwa hiyo hii karne yenye tuko nayo saa hii 2025.
Ehe. Ehe.
Eh? Mtoto anapigwa. Mtoto wa nani anapigwa saa hii?
Niulize.
Sasa ulishindwa malezi, usiwaje nikulelea mtoto.
Mbona unapiga mtoto wangu?
Ngoja, hebu nikuulize swali moja.
Eh?
Mtoto aliangusha TV kibahati mbaya ama akitaka?
Sikukuwa, nilikuja nikapata TV imepasuka.
TV gani hiyo unasema
Na sasa songe
Unaona?
hata?
bro, wacha nikuulize kitu moja.
TV ana roho ya mgongo ndio unasema TV. Saa hii tuko na smart TV kwa nyumba bwana.
Unajua kuna ile tofauti ya mtoto ameangusha kitu akitaka ama kosa kusikia, lakini ya kibahati mbaya, kwa nini umchape?
Eh bwana. Mbona unachapa mtoto? 2025 saa hii, hii ni karne ya kupiga mtoto, unamchapa.
Nilimchapa tu viboko kidogo tu. Hata simpiga sana.
Mm.
Eh? Alipiga mtoto karibu anaua bwana. Na hii mwili yote hii unaona mtoto ni kadogo.
Eti naua. Si ulete, leta hiyo video yenye unasema nilipiga mtoto.
Eh? Hiyo simu ni venye nilipotea iliibiwa. Hiyo simu nilikuwa nazo. Eh?
Ulisema imepotea ama ulisema
Iliibiwa ilipotea. Hmm? Eh? So mimi kitu yenye mimi nataka nichukue mtoto wangu.
sasa?
Wewe Violet, unaamua aje? Mimi nataka ni mtoto wangu.
Hakuna mtoto mwenye
Acha nikwambie bro, unaona
Mimi naachia yeye
nakupea
huyo mtoto hata nimlete hapa
mzae mtoto.
saa
saa hii.
Eh?
hii hiyo elfu tano yako ndio unaanza kudai unataka kuenda kuishi na mtoto.
Nimlete hapa saa hii. Huyu asema anaenda na yeye, huyo mtoto hawezi kubali. Hata nimlete hapa saa hii, saa hii.
Mimi nataka mtoto wangu.
Niende nimchukue kwa nyumba nimlete hapa.
Mm.
Huyu asema anaenda na yeye, huyo mtoto hawezi kubali.
Mimi nataka mtoto wangu nilee.
Hata mama yake akisema atoke na yeye, anakataanga.
Mm. So mtoto anataka tu wewe. Na wewe bro, hizi video zenye unasema ulimuona akiwa anachapa mtoto, ni video ya siku moja ama ni video ya kila siku?
Yeah. Ndio. Nimetumia video mbili.
Mbili.
Ni mara moja tu.
Yeah, hii sio mara ya kwanza.
Hebu Violet, hebu nikuulize.
Eh?
Mtoto yeye umewahi kuja kwa nyumba?
Anarazi mtoto hadi hata huyu anamwapiganga.
Mtoto anakuambia nikampiga.
Unaona venye anaipika Violet, unaona? Hata anaipika hata kuongea
Violet, Violet, huyu wana
Eh, wewe usiingilie mambo ya kwangu wewe.
anamuogopa. Unaona venye
ni
Hiyo ni mambo
anamuogopa, anaogopa huyu
sawa, ni sawa, ni
yangu na
jamaa kwa sababu
sawa.
yeye, si yako, haikuhusu.
anampiga kwa nyumba. Eh?
Kwani unakuanga?
Ni sawa Violet, niulize, huwa anakutandika?
Eh?
Huwa anakupiga?
Unaona saa hii sasa anajifanya anaibika, anamuogopa. Mbona unamuogopa? Mimi nataka mtoto wangu, either ukubali niende na mtoto wangu ama wewe utoke kwa huyu jamaa ama
Violet,
Mtoto sikupei.
uende kae naye.
Violet, huwa anakupiga?
Simzae mtoto wenu basi. Mbona msizae mtoto wenu?
Huwa anakupiga?
Eh?
Ndio, lakini hiyo ni mambo yetu.
Hiyo miaka yote mbona hajazaliza wewe?
Bro.
Mtoto wangu ndio mnakuamilia hapa.
Ah, ah, hebu bro, unajua nimeongea na huyu madam. Hebu kidogo tu bro, nimeongea na huyu madam na nikaongea na huyu before hata nikuita wewe. Huyu madam yeye mwenyewe alikuwa niambia unamtesea mtoto.
Sasa hii imekuja, huyu amefika anakataa kuongea.
Anaogopa, anaogopa huyu jamaa.
Kwani bro unamtandikanga? Juu mimi huyu aliniambia wewe unamtesanga mtoto.
No? Anaogopa.
Lakini anataka kukaa na wewe ingawaje unamteseanga mtoto. Afurahi venye unafanyia mtoto. Na akasema kitu kingine, anajivumilia kwako kwa sababu uko na shamba ambayo unaweza mpatia mtoto wake.
Mimi
Unaona penye wanawake ni wazenzi.
Si ati ako pale.
Yeye ati anaona mali, anaona shamba. Kwani mimi ni mwanaume siwezi weza kujinunulia shamba yangu?
Yes, na huyu ex husband wake amemuuliza vizuri.
Eh?
Huyu bwana yake aliyekuwa bwana yake amemuuliza vizuri, umeenda kwa ule jamaa kwa sababu ako na shamba au nini? Ule akamwambia hapana, ule ako afadhali, kuna kitu anaweza patia mtoto wake.
Huyu anaona mali.
Wewe ni ishara tosha, ulisema unaitwaje?
Honest.
Honest, ishara tosha tu vizuri. Wewe ni kweli, wewe ni mtu wa vurugu. Wewe unapiga mtoto, unapiga mwanamke kwa sababu anasema vizuri kitu.
Lakini mimi mtoto nilimpiganga tu mara moja. Hizo video zenye anasema anatumiwa mbili hata sijui alitoa wapi.
Huyu anadanganya, huyu anadanganya.
Nilimpiganga tu mara moja peke yake.
Hata hiyo mara moja hiyo ni kuumiza mtoto.
Hebu nikuulize, wewe unaweza shinda ukichapa mtoto alafu mtoto anakupenda?
Mimi sikuwahi pigwa na babangu. Eh?
Yaani hata kama ni umbwa, ukiipiga kila siku kila siku sitakuwa inakuona unatoroka.
Ni kweli. Yes, ni kweli.
Inakuogopa?
Eh.
Si anakuogopa.
Huyo mtoto nilimchapanga mara moja hata nikamuita tena. Nikatengeneza hiyo TV nikarudisha kwa nyumba.
Okay.
Eh.
Usiamini maneno yao. Mimi kitu yenye niko na haja naye ni mtoto wangu, mimi nienda naye. Sitaki story mingi.
Acha nikwambie, unaona huyo mtoto hata nimlete hapa saa hii. Huyu asema anaenda naye, huyu mzee hawezi kubali.
Anaogopa, anaogopa. Sasa mmechapa mtoto mpaka anaogopa.
Sasa anaogopa nini?
Madam, make decision hapa saa hii.
So mimi nataka mtoto wangu.
You have all your husbands here. Ni nani unaona anafaa kukaa na mtoto wako?
Na make decision sahi.
Mtoto wangu nafaa kukaa na yeye na penye niko.
Ah, okay basi.
Penye huko.
Penye huko. Sasa kama utakuamilia huko, mimi nataka nipewe mtoto wangu niende na yeye.
Na wewe ulisema unaitwa Francis.
Mimi naitwa Francis. Yeah.
Wewe uko ready, huyu tuseme mke wako akubali kurudi naye, uko ready kumkubali na mtoto pamoja?
Kwa hiyo miaka yote alinitoroka wakati sikuwa na chochote, akanitoroka, yeye anaona anafikiria mwanaume mwenye ako na shamba.
Eh. Eh.
Mimi nimestruggle, nimeng'ang'ana mpaka nimefikia kazi yenye niko nayo, siwezi mtaka.
Uh-huh.
Mimi nataka mtoto wangu nimjilele.
So
Na hakuna vile mtoto wangu anaweza toka yeye peke yake penye siko.
okay.
Sasa hiyo maneno tutasaidia aje?
Penye
Tutasaidiana aje?
Niko na swali.
tunakaa, mtoto wangu anakaa penye niko.
Uh-huh.
Niko na swali.
Yes.
Eh?
Sasa wewe mbona ulikuwa unaambia huyu aniue?
Akuue. Wakati ulikuwa unapiga mtoto kama unataka kumuua, unapiga mtoto kama kumuua. Unajua hiyo hasira nilikuwa nayo?
Sio ndio maana ulimwambia aniue.
Eh? Heri tu ungekufa tu. Wewe hata unafaa tu kukufa.
Na niulize swali rahisi.
Eh?
Mimi na wewe nani anafaa kukufa?
Eh?
Niulize swali rahisi.
Yeah.
Wewe pale mbeleni ulisema ile ilikuwa maandishi ya hasira.
Mm. Yeah.
Ile ya kusema uawe ilikuwa maandishi ya hasira.
Ndio.
Ina maana kwa sababu ulikuwa unamaanisha akufe ama ilikuwa hasira?
Hiyo ni wakati wa hasira.
Ni wakati wa hasira.
Ndio.
Na sasa kwa nini unamwambia inafaa akufe ukweli baadaye umwambie ilikuwa maandishi ya hasira? Unajua tumekuja tu solve. Tujakuja tuharibu maneno.
Sasa hiyo ni wakati ule, hiyo maneno hiyo ni wakati wa ule.
Aha.
Sasa kwa saa hii mimi nataka tu mtoto wangu niende na yeye.
Aha. Okay.
Ndio.
Mtoto upaki.
Violet, wewe nyi mbaki na yeye, nyi mzae mtoto wenu.
Unajua haina haja mtoto aende mahali anaenda kuteseka.
Eh?
Aha.
Unaona?
Ateseka aje? Saa hii mimi niko na pesa zangu mimi mwenyewe.
Uko na pesa zako?
Ndio.
Hebu tumia Violet 10,000 basi aende akalele mtoto.
Kwani hiyo pesa inamtumianga 5,000 kila mwezi anakupeanga? Ni kama mnakulana na yeye, mnaongea mna eh?
Hiyo 5,000 sasa ndio nashinda ukiimba 5,000, kwani ni gharama
Kila mwezi brother, 5000
Huyo mtoto
nimegharamika mtoto tangu
monthly, hiyo ni pesa ni
ngoja,
akiwa mdogo
kidogo.
huyo mtoto
mpaka saa hii penye
Eh?
kutoka akiwa mdogo
amefikia, hiyo ndio 5,000 unaweza hata inaweza lipa.
Eh?
hadi mahali amefika nimetumia 5,000 kumlea.
Mimi sitaki kujua.
Eh.
Wakati huo sikuwa na uwezo, lakini sasa niko na uwezo.
Hata hiyo 5,000 haitoshi school fees yake bwana, wewe wacha kufikiria.
Kwa sasa niko na uwezo. Sasa mimi nipewe mtoto wangu niende nikae na yeye.
Niulize swali moja.
Ndio.
Hebu tengeneza pesa yako hapo, ununue shamba,
Wewe ulisema unashughulikia, wewe ulisema unashughulikia mtoto kila kitu.
Aha.
Eh?
ujenge.
Eh.
Wewe unafikiria mambo na shamba.
Wewe umejua huyu amekuwa akireceive pesa monthly?
Mm.
Umejua huyu amekuwa akireceive pesa?
Huyu amewahi kuambia?
Amai kuambia?
Hajaniambia.
Sasa anapeleka wapi hizo pesa?
Hajakuambia. Na nikuulize wewe kivyako wewe. Wewe sasa hivi umesikia huyu amekwambia amekuwa akituma 5,000 kwa mwezi. Yaani uone ile jambo likiwa linakushtua juu hata hakuna kitu mke wako amai kuambia?
Sasa unajua kitu cha kwanza,
Eh.
mimi siwezi shtuka juu pesa, mimi natengenezaga pesa na nasaidia mtoto.
Mhm. Mhm. Okay.
Unaona? Huyu hata akiamua aenda aache huyo mtoto hapo. Mimi naweza muadopt nikae na yeye.
Mtoto wangu
So unapenda mtoto hivyo?
Unaona?
kaje? We mwanaume.
Na kwa nini madam ulikuwa unasema huyu
Eh, mimi napenda tu mtoto.
Aje sasa?
hapendi mtoto wako?
Aje sasa ukipiga mtoto? Eh?
Naweza sema kwa sababu
Unaona bro, mimi nilimpiga.
Naona anamuogopa, anamuogopa kwa sababu wako hapa.
kuna furugu anakuanga naye ya kunisumbua kwa nyumba ya tunafurugananga na yeye kuhusu anataka nimzalie mtoto.
Naona? Anampiganga, ndio maana sasa na change statement hapa.
Unajua shida mahali inaingilia bro.
Eh?
Aha.
Unaona shida mahali inaingilia?
Aha.
Eh, huyu dem nimelea mtoto wake, si ndio?
Aha.
Sisi akiwa mdogo hadi saa hii.
Aha. Aha. Aha.
Sasa Badala at least na yeye arudishe mkono, at least anizalie.
Ehe.
Unajua kulea mtoto wa wenyewe peke yake inakuanga ngumu sana, unaona?
Naelewa, yeah.
So mi nilikuwa namwambia anizalie, at least wakiwa wawili
Ehe.
Hakupendi bwana.
inakuwa at least, unaona?
Hakupendi. Miaka 3 hujaiweka yeye mimba.
Eh.
Mimi si arudi tu fire, urudi tu tuchunge mtulee mtoto pamoja.
Sasa ndo maana
Achana huyu jamaa boda.
Na madam, wewe kwa nini unamnyima mtoto na vile umeniambia? Na mwambie tu akiwa hapa, kwa nini unamnyima mtoto?
Wewe unaweza peana mtoto ukiwa na hasira?
Unaona?
So ni hasira.
Si unaona huwa anamtesa.
Sasa hii imechange madam.
Mtu anashinda akikufuruga kila mara.
Si unaona huwa
Wewe
Kwani
anamfuruga.
utakubali kupeana huyo mtoto?
Naona anamfuruga. Ndio maana naona mpaka sasa anaogopa kuongea.
Pili, ndio huyo sijaona ile upendo yenye ameonyesha sahihi kwa huyu mtoto niko na yeye, ndio nifurahie nikubali kumpea huyo mtoto.
Mhm.
sasa okay, ni upendo gani hiyo yenye, okay, niambie basi ni upendo gani yenye nafaa nimuonyeshe juu kama ni shule nimempeleka, unaona?
Sinipewe mtoto wangu sasa.
Kama ni kukula anakula, kama ni kutembea tunatembea na yeye kama mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Sasa ni upendo gani tena nataka nimuonyeshe?
Hapo penye ulifikia ukaanza kugonga mtoto kama umbwa,
Aniambie
Unasikia?
unagonga eti juu
Anagonga mtoto kama umbwa.
hiyo video iko
amepasua
Unaona?
wapi?
TV. Hiyo ndio ilifanya mimi nikarudi nyuma, kwa sababu tulikuwa
Unagonga mtoto mpaka umbwa. Eh?
Ona, ukichukua
tumepanga mambo na wewe vizuri.
Mhm.
kiboko upige mtoto ni kugonga mtoto kama umbwa?
Mbona unapiga? Hii karne ya 2025 ni kupiga mtoto na kiboko. Wewe mwanaume mzima unapiga mtoto kwa sababu huna mtoto.
Shida ilitokea ni kwa sababu alianza kupewa mawaida na wanaume wenzake nje.
Ah.
Nani sasa?
Huyu. Hapo ndio tulianza kukosania na yeye, na mimi nilikuwa nimejipanga vizuri. Sasa kutoka hapo nikaanza kufeel kuna, unajua mimi ndio nimezaa,
Lakini
Wacha tufanye hivi ndio tuweze kusolve hii kitu rahisi.
nimepitia hiyo uchungu.
Mimi nipewe mtoto wangu.
Bro, wewe msimamo wako ni mtoto.
Mimi natachukua mtoto wangu.
Wewe umesema upeani mtoto.
si hata sipeani, mtoto hawezi kubali.
Eh. Mtoto hawezi kubali.
Hawezi.
Wewe unasema unataka kubaki kwa hii ndoa.
Ni heri tu turudi chini tu solve hii
Endelea kuteseka.
Hata
Endelea kuteseka lakini mtoto wangu sitaki
maneno.
kama unachapwa,
ateseke.
Hapana, siwezi kubali kuchapwa, ila ni ile tu solve hii maneno iishe, tuendelee na ndoa yetu.
unataka kubaki hapa. Eh. Kitu ningekuomba bro, kitu ningekuambia bro.
Mimi mtoto wangu nipewe. Yeah.
Wacha tu make hii kazi ikuwe easier.
Yes.
Kitu unaweza fanya, mimi naweza kuadvise.
Yeah.
Pitia kwa njia ya sheria. Uone kama kuna venye atakusaidia kufanya nini kupata mtoto. Juu huyu amekataa, hakuna mtoto anakupatia. Hata mtoto hawezi kubali.
Mtoto mwenyewe hawezi kubali.
Mama yake mwenyewe yeye hataki.
Mimi
Hataki.
Mimi naye mtoto wangu hawezi enda mbali na mimi.
nami
Hataki.
Hawezi,
siwezi kuwa
Na wewe unasema hutaki kuoa huyu.
hawezi.
Si unaona hapo ni kizungumkuti. Sasa mimi nafanya hivi. Bro, mimi ninafanya hivi, nataka kuwapatia kazi rahisi.
siwezi. Yeah.
Mimi nitakuwa nikiwaita baadaye kujua msimamo wenyu ni gani. Ile kitu tutafanya, nataka niwaache mkiongea, mpate suluhisho.
Ah, hakuna kitu ya kuongea hapa. Mimi siwezi ongea na hawa watu.
Mpate suluhisho. Mimi kivyangu, mimi naenda kuwaacha muongee mjue.
Mimi ni mtoto wangu niko na haja na yeye. Siwezi.
Mkiona inafaa kuwa hivi na hivi, nyinyi mtaniambia.
Siwezi. Siwezi.
Madam, you have my number, you have my number.
Kama ni hiyo mambo na kutesa mtoto,
Make sure you share.
Na siwezi tuma hata shilingi.
Make sure you share the number kwa mzee in case uweze kumpata kwa njia yote ile.
Mimi mtoto wangu mimi nataka waende wanipeleke huko penye wananipeleka.
Mimi madam nitakutafuta in case nitakuhitaji kutafuta after mmesolve case yenu. Ni sawa? Nyinyi ongeeni maneno yenu.
sawa, yeye ana shida kunipe.